Ehe. Sana nataka kuambia chakula. Karibu.
Naanza na upande wa Wakristo, alafu tutarudi kwa Waislamu. Waislamu watakuja moto. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Ee Mwenyezi Mungu, tubarikie sisi na chakula chetu, tule tupate nguvu ya kukutumikia vyema. Amina. Haya, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mkristo, Muislamu aje. Haya, ngoja nianze tena. Sala mama leo. Haya, asante mwanangu. Tayari? Jamani,
Yeah, all right. Okay, jamani, kumbuka tupo kati kati ya bahari.
Kweli.
Of course, kimehappen hapa HK 2026. Safari hii ambayo kila mtu anafahamu kwamba ni is a reunion, si ndio? Yeah. Sasa mimi nina swali. Hili swali naomba Kajala ulijibu vizuri na Harmonize alijibu vizuri. Kwa wale ambao wamekuwa na mahusiano yakavunjika, sawa, alafu nyinyi yalivunjika na mmerudi tena, mna kitu gani cha kuwaambia?
Mmoja hapo mimi, wala msiende mbali.
Mna kitu gani cha kuwaambia? Naomba nianze na Harmonize.
Niambie baba.
Umefanyaje mpaka penzi limerudi baba?
Usibadili swali. Nani? Nani unaitwa nani?
Anaitwa DC Mwijaku, single boy.
DC Mwijaku, usibadili swali.
Malizia single boy.
Una kitu cha kuambia wale ambao wame break up? Nyinyi mli break up na mmerudi tena. Here we are celebrating HK 2026, right?
Ni Mungu. Yeah, ni Mungu tu.
Unawashauri nini? No, it's yours, bro.
Eh.
Okay, watu walioachana
Walioachana sasa hivi, yani
Yaani kama mimi unanishauri nini saizi? Simple and clear. Niko na tanga tanga saizi.
you gotta just keep believing love, you let go. You have a person for you. The person because you love,
Wow. Yaani ni gentleman, umejibu
In other word, Kajala, swali hilo
Hata uongeaji anaonekana amekuwa.
gentleman.
ni somo gani ambalo wanatakiwa wajifunze kwa wale ambao wameachana?
Uongeaji tu amekuwa.
The same question actually, kwa wale ambao wameachana, ninyi mmerudiana na mpo tayari kuendelea na maisha mengine, ni somo gani ambalo wanatakiwa wajifunze wale ambao wameachana?
Unajua kila mtu wana sababu zao yani za kuachana. Kwa hiyo unakuta wengine wameachana, hicho kilichowaachanisha kimewafanya wasiwe tena. Kwa hiyo unakuta hawawezi kurudiana. Na wengine unaweza kuta ni kitu kibaya kimewatenganisha, lakini mapenzi yanakuwepo. Kwa hiyo
Watu pembeni wana roho mbaya.
yeah, mimi naambia tu labda you have to follow your heart. Yeah.
Alice, unasikia maneno hayo? Alice, unasikia?
Okay, somo ni fuata moyo wako vile ambavyo nakwambia, si ndio?
Njoo mama.
Eh? Jamani, it's all about HK.
2026.
Make some noise for HK 2026. Harmonize anaongezea hapo.
So kwangu mimi sitaongea kwa kumpa mtu yote ushauri au whatever, but I just want to take a moment to appreciate my woman and nitakachokisema hapa chote, I'm talking to you. Number one, I have a lot of reasons, na sababu nyingi sana ambazo zilinifanya niamini kwamba you are my wife and we can do this forever. So for tonight, I just want to tell you some of them. If you allow me, can you allow me to say that?
Shoot.
Can I say it? All right. Nitakachosema kinaendana kidogo na swali lako uliza kwamba okay, nawezaje? The more age goes, miaka inavyozidi kwenda mbele, as a human being ukishaanza kujitambua, unamwangalia mwanamke au mwanamke unamwangalia mwanaume kwa jicho lingine. At the time in a life unahisi kwamba, kwa mfano mimi back in the days, sio miaka mingi sana, ilikuwa ukiniambia who is your wife, nitakwambia beautiful girl, yes, mzuri as my wife. Sijui kama kuna mwanamke alinifikia mke wangu kwa uzuri.
Hakuna atoke wapi?
I'll tell you that. But the more miaka inavyozidi kwenda mbele unagundua, oh, it's different. Tofauti. Ni mtu ambaye anaweza kuwa hapo kwa ajili yako, ni mtu ambaye anaweza kuvaa kiatu chako, ni mtu ambaye anaweza kukusamehe, ni mtu ambaye mnaweza kujifunza pamoja na kubuild up pamoja.
Wow.
Watu wengi hawajui kitu gani, hata sisi wenyewe ilitupa tabu, kitu gani ambacho kilitufanya tusiwe pamoja last time, but trust me, just loving each other, loving each other without supporting each other, without doing life together, ni ngumu sana.
Siri yenu hiyo. Hatutaki kuijua kabisa. Sasa hivi ni raha.
So tulijua kabisa kwamba okay, our mistake ilikuwa ni hapa. So kwa pamoja, na sasa hivi nimechukua time kujua kabisa kwamba okay, that's my woman. Lakini niseme tu kila mtu anakuwa na mtu wake, hata kwake yeye pia alijua kabisa kwamba okay, that's my man.
Yeah.
So
Safi, una akili sana mdogo wangu.
Amekuwa sasa hivi. I'm gonna be confused.
I'm so proud.
I'm serious. This is too personal.
I'm so proud of you. I'm so proud of you.
And reason number one inanifanya niseme kwamba okay, that's my wife.
Shoot, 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 shoot.
Face.
Inshallah Mungu ataweka wepesi.
Si kwa ubaya, lakini most of girls I've been with after baada ya kugombana, kutokea bahati mbaya kugombana, they all of them, they was fan of our love. Namaanisha ni walikuwa wanapenda sana mashabiki, walikuwa ni mashabiki wa mapenzi yetu.
Apate ngo nzuri naye ana bibi yake ndugu yangu. Msamee naye.
So there's a way walikuwa wanaona kama na cheat kwamba the way anampenda mwanamke wake akaachana naye, kweli ataweza kunipenda mimi?
Waula mama.